Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bwana, kumekucha, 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 hayawi hayawi yamekuwa na design kama ni siku mbili tu pekee zimebakia tangu kufikia pale siku ambapo dabi ya kufa mtu, dabi ya ajabu itapigwa kunako uwanja wa Taifa pale uwanja wa Mkapa, ambapo game kubwa itapigwa kati ya Simba na Yanga. Design kama mechi hiyo itachezwa kwa mnamo majira ya saa 11 ya jioni, na kumekuwa na maneno mengi tofauti, maneno ya matambo, maneno ya majigambo, kila mtu anaongea la kwake kuelekea siku hiyo. Wapenzi wa Simba wanaongea maneno yao na wapenzi wa Yanga wanaongea maneno yao. Nani ambaye ataibuka mshindi? Hakuna ambaye anajua. Mpira ni dakika 90, kushinda, kushindwa ama kudraw ndo kitu pekee ambacho kinasubiriwa. Yes, katika kuelekea mechi hiyo bwana, msemaji mkuu wa Simba Haji S Manara, Haji Sunday Manara amekuwa na maneno mengi mazito, mengi ya ajabu. Kama unavyofahamu kwamba huyu ni jamaa ambaye mara nyingi huwa haishiwi maneno kunako inapofikia wakati wa kuisifia timu yake au kuelezea kile kitu ambacho timu yake kinaweza kufanya. Na kuelekea siku hiyo kwamba Haji S Manara aliweza kusema kwamba kama wachezaji wa Simba watafikia kwa asilimia 75 ya ubora wao siku ya Jumamosi, basi ni Yanga anaweza akapigwa goli si chini ya 2. Ya ikitokea timu ya Simba utakuwa na uwezo au watakuwa na kasi ambayo ni uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja utafikia kuanzia asilimia 75 na kuendelea, basi Yanga watarajie magoli zaidi ya mawili, na maana magoli mawili, matatu, manne, matano na kuendelea. Na Haji Manara hajaongea tu maneno hayo, ameongea maneno mengi mazuri au maneno mengi mazito. Na alipoulizwa kwamba mchezaji gani wa Yanga ambaye unaamini kwamba anaweza akachezea Simba, alimtaja Faisal Salim Toto. Akasema kwamba Faisal Salim Toto anaweza akapata nafasi ya kuja kugombania namba Simba kama atakewa hiyo nafasi. So Haji Manara amekuwa ameongea maneno mengi mazito kuelekea siku hiyo. Mbali na kumtaja Faisal Salim Toto, Haji Manara pia aliweza kusema kwamba siku hiyo ya dabi, siku ya dabi ya Simba na Yanga, tutarejea kutakuwa na hat-trick ya Boko MK14 pamoja na Mugalu. Tutegemee hat-trick hizo. Mbali na hivyo, akaweza kusema kwamba Saido wa Yanga hawezi kukimbia kwa sababu ya umri wake. Alikuwa design kama analeta masiala fulani hivi, Saido hawezi kukimbia, umri umeshaenda. Na Haji Manara aliweza kuongeza kusema kwamba Simba ni timu bora ambayo haijawahi kutokea. Hii timu ya Simba ni timu bora ambayo haijawahi kutokea. Kama uweze kunitajia best timu ya Simba iliyowahi kutokea kuzidi hii, yani hii haijawahi kutokea. Hii ni timu bora kuliko timu yoyote. Hayo ni maneno ya Haji Manara kuelekea dabi ya Simba na Yanga kunako tarehe 8 mwezi huu wa 5. So ya kwako ni yapi, mfuatiliaji wa YouTube channel yetu? Unaweza ukaongea lolote kuelekea mechi hiyo, nini unatabiri kuhusiana na mechi hiyo, au unaweza kuongea lolote kuhusiana na maneno ambayo ameongea Haji Manara. Unaweza uka drop comment yako kwa chini, alafu tutapita nayo. Tuseme shukran na asante kwa kufuatilia video zetu. Thanks.